Kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa ni gari la wekundu wa Msimbazi Simba limeweza kuwasili katika maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, ni kuja kuitupa karata yake ya kwanza katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Na kama unavyolitazama gari hilo la Simba likiwa limeshaweza kuwasili maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, lengo ni kuja kuitupa karata yake ya kwanza katika mchuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kiukweli mashabiki ni kiasi wameweza kuwasili maeneo haya ya uwanja wa Mkapa, sio wengi kama vile ambavyo tulivyokuwa tukitegemea miaka kadhaa iliyopita ama misimu mingine ambayo imeweza kutamatika. Mashabiki ni wachache kidogo wameweza kuwasili maeneo haya, lakini pia ni furaha, ni kwa sababu tu ya kuweza kumleta kocha mpya, na kama unavyolitazama gari la Simba ni hilo hapo sasa likiwa limeingia. Wao ni kocha Abdulhaki Benchikha ameweza kuwapungia mkono mashabiki wa Simba ambao walioweza kuwepo hapa nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii inaleta taswira nzuri kweli kweli kuelekea mchezo huu wa leo, kwa maana kwamba ameshajua nini target ya mashabiki na ameweza kuwapa hai ama kuwasalimia kwa sababu yeye ni kocha mpya wa klabu hiyo ya Simba. Pia inaleta chachu kuelekea mchezo huu kwa sababu yeye ndiye mara ya kwanza kuwa kocha nchini Tanzania katika vilabu hapa nchini Tanzania, na sio kufika, alishawahi kufika hapa akiwa na Belouizdad miaka kadhaa iliyopita, na siku za hivi karibuni alivyokuwa na kikosi cha USM Alger, naye pia alishawahi kufika nchini Tanzania, lakini hii leo ameingia nchini Tanzania ni kama kocha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuweza kuwasili katika maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni msafara nzito kweli kweli, ni mashabiki na wanaweza kuishangilia timu yao na wanaweza kuipa support kwa namna moja ama nyingine. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ndizo ambazo zitakazoenda kutoa taswira ya huu mchezo. Mchezo unaanza majira ya saa 10 kamili za jioni hii leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ. Popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tufollow huko pia unaweza kupata notification zote zote ambazo zinazoingia kwenye simu yako. Hii ni Ink Media. Tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa katika mengi ambayo yale ambayo yanaenda kutokea ni mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Tusubiri dakika 90 ndizo ambazo zitakaje kutoa amri ama kutoa muonekano ama kuja kutoa taswira ya hii leo, nani ambaye ataenda kujikusanyia alama tatu katika mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika. Simba wanaenda kuitupa karatao dhidi ya ASEC Mimosas, na ASEC pia huu mchezo wanauhitaji kwa 100%, kwani wao ni miongoni mwa timu sumbufu kweli kweli katika michuano hii ya CAF. Msimu uliopita walicheza na USM Alger katika hatua ya robo fainali na kuweza kufungwa na Usma, lakini pia ilionekana boli kutembea kweli kweli, kutoa sare huku akaja kushinda huku. Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani timu imekuwa ngumu kweli kweli, lakini kitendo ambacho kilichofanyika hapa uwanja Benjamin William Mkapa ni kwa sababu tu ya kocha Benchikha kutoa mkono ama kuwasalimia mashabiki wa Simba, ni kuwapongeza na kuwashukuru kile ambacho yeye kilichomfanya kuja kujiunga na mashabiki hao au kujiunga na klabu ya Simba. Hii inaleta ubora kwa maana moja ama nyingine. Ameangalia upana wa klabu ya Simba, ina fan base kubwa, na amesema kwamba yes, inafaa kwenda mimi kuwa kocha hapa, lakini miongoni mwa masharti ambayo kocha Benchikha Benjamin William Mkapa, lengo ni kuja kuitupa karata yake ya kwanza katika mchuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kiukweli mashabiki ni kiasi wameweza kuwasili maeneo haya ya uwanja wa Mkapa, sio wengi kama vile ambavyo tulivyokuwa tukitegemea miaka kadhaa iliyopita ama misimu mingine ambayo imeweza kutamatika. Mashabiki ni wachache kidogo wameweza kuwasili maeneo haya, lakini pia ni furaha, ni kwa sababu tu ya kuweza kumleta kocha mpya, na kama unavyolitazama gari la Simba ni hilo hapo sasa Likiwa limeingia. Wao ni kocha Abdul Haki Benchikha ameweza kuwapungia mkono mashabiki wa Simba ambao walioweza kuwepo hapa nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii inaleta taswira nzuri kweli kweli kuelekea mchezo huu wa leo, kwa maana kwamba ameshajua nini target ya mashabiki na ameweza kuwapa hai ama kuwasalimia kwa sababu yeye ni kocha mpya wa klabu hiyo ya Simba. Pia inaleta chachu kuelekea mchezo huu kwa sababu yeye ndiye mara kwanza kuwa kocha nchini Tanzania katika vilabu hapa nchini Tanzania, na sio kufika, alishawahi kufika hapa akiwa na Belouizdad miaka kadhaa iliyopita, na siku za hivi karibuni alivyokuwa na kikosi cha USM Alger, na pia alishawahi kufika nchini Tanzania, lakini hii leo ameingia nchini Tanzania ni kama kocha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuweza kuwasili katika maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni msafara nzito kweli kweli, ni mashabiki na wanaweza kuishangilia timu yao na wanaweza kuipa support kwa namna moja ama nyingine. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ndizo ambazo zitakazoenda kutoa taswira ya huu mchezo. Mchezo unaanza majira ya saa 10 kamili za jioni hii leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ. Popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tufollow huko pia unaweza kupata notification zote zote ambazo zinazoingia kwenye simu yako. Hii ni Ink Media. Tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa katika mengi ambayo yale ambayo yanaenda kutokea ni mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Tusubiri dakika 90 ndizo ambazo zitakaje kutoa amri ama kutoa muonekano ama kuja kutoa taswira ya hii leo, nani ambaye ataenda kujikusanyia alama tatu katika mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika. Simba wanaenda kuitupa karatao dhidi ya ASEC Mimosas, na ASEC pia huu mchezo wanauhitaji kwa 100%, kwani wao ni miongoni mwa timu sumbufu kweli kweli katika michuano hii ya CAF. Msimu uliopita walicheza na USM Alger katika hatua ya robo fainali na kuweza kufungwa na Usma, lakini pia ilionekana boli kutembea kweli kweli, kutoa sare huku wakaja kushinda huku. Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani timu imekuwa ngumu kweli kweli, lakini kitendo ambacho kilichofanyika hapa uwanja Benjamin William Mkapa ni kwa sababu tu ya kocha Benchikha kutoa mkono ama kuwasalimia mashabiki wa Simba, ni kuwapongeza na kuwashukuru kile ambacho yeye kilichomfanya kuja kujiunga na mashabiki hao au kujiunga na klabu ya Simba. Hii inaleta ubora kwa maana moja ama nyingine. Ameangalia upana wa klabu ya Simba, ina fan base kubwa, na amesema kwamba yes, inafaa kwenda mimi kuwa kocha hapa, lakini miongoni mwa masharti.